Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunaendelea na darasa letu la risala At-Talaqu asbabuhu wa ilajuhu, talaka na sababu ya talaka, sababu za kuachana, kadhalika na tiba yake, cha fadilatu Sheikh Abu Furaihan Jamal Ibn Furaihan Al-Harithi rahimahullahu ta'ala. Na sababu ambayo tuliishia ni sababu ya pili. Tulisoma sababu ya pili, su'ul khuluqi sawa'an min almar'ati au ar-rajuli, tabia mbaya sawa sawa kwa mwanamke au kwa mwanaume. Leo tunaendelea sababu as-sababu thalith, sababu ya tatu, al-ijbaru ala zawaji. Al-ijbaru ala zawaji, suala kulazimishwa mtu kuoa au kuolewa. Ni mamoja awe mwanaume alazimishwa suala la kuoa au mwanamke suala la kuolewa. Akasema Sheikh Abu Furaihan rahimahullahu ta'ala, qad takunu alfatatu mujbaratan, qad takunu alfatatu ajbaraha waliduha au ajbaraha ikhwatuha, sawa'an ibn ammiha ibn khalatiha, wa khasatan yakunu alijbaru baina alaqaribi. Asema suala la kulazimishwa kuoa au kuolewa, suala la kuolewa, kad takunu alfatatu mujbaratan, yawezekana ikawa binti mwanamke, mtoto wa kike amelazimishwa. Kad takunu alfatatu ajbaraha waliduha, yawezekana ikawa binti amelazimishwa na baba yake, au ajbaraha ikhwatuha, au pia ikawa amemlazimu au amemlazimisha ndugu zake. Achilia mbali baba yake, inawezekana ikawa ni ndugu. Sawaan ibn ammiha, ni sawa sawa awe ni watoto wa ammi yake. Ammi ni baba mkubwa au baba mdogo. Ibn khalatiha, au shangazi, mtoto wa shangazi alazimishwa aolewe na wao, aolewe na mtoto baba mdogo au aolewe na mtoto wa mjomba au shangazi. Wa khasatan yakunu al-ijbaru baina al-aqaribi, na hasa hasa kule kulazimishwa kunakuwa kule kulazimishwa baina ya watu wa karibu ambao ni ndugu, kwamba wewe olewa na huyu ambaye ni ndugu. Wa yakunu al-ijbaru biman yarghabunahu wa hiya la targhabu fihi, na kunakuwa kule kulazimishwa katika swala la kuoa au kuolewa kwa yule ambaye wao wanampenda hao wanaomlazimisha. Wa hiya la targhabu fihi, lakini na yeye huyo binti hampendi, hampendi huyu mtu, lakini wao wanamlazimisha. Binti anachukia hilo jambo. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam ja'ala lilbikri alidhna walithayibi alistimara. Kadhalika anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama amejalia, ameweka sheria, ameweka utaratibu wa idhini mwanamke ambaye ashawahi kuolewa, thayib, walithayibi alistimar, Mtu ambaye alishawahi kuolewa, alistimari. Istimari ni kutaka ushauri, atakwe ushauri mwanamke ambaye ashawahi kuolewa. Lakini pia tofauti na leo, utaona wanawake ambao walishawahi kuolewa, akipata mchumba mwenyewe ajipa idhini, asema mimi najiozesha. Hakuna ndoa kisheria, kwa lazima apatikane wali, kwa sababu yeye atatakiwa tu ushauri kwamba bana huyu vipi, ataamua mimi huyu anifai. Lakini sio maana yake kwamba yule ambaye aishawahi kuolewa ajiozeshe. Kwa hiyo Mtume sallallahu akasema ja'ala lilbikri alidhna, yule bikri au bikra, bikra ni mwanamke ambaye hajawahi kuolewa hata kama ana miaka 50, muda wa kuwa hajawahi kuolewa. Mfahamiana, huyu ndio bikra. Walithayibi alistimar, kadhalika yule ambaye ashawahi kuolewa anaolewa kwa kutakwa ushauri. Tustaamara, anaomba idhini, kwa maana atakwa ushauri. Wa akhbara anna idhnaha sumatuha, na akaelezea ya kwamba hakika idhini yake yule bikra, idhini yake ni yeye kunyamaza, ndiyo kukubali kwake. Ikiwa ataambiwa kwamba huyu mchumba wako, kwa hiyo tunaanza kukupaka hina siku fulani ndoa, mwenyewe anacheka cheka tu pale, atapakwa hina huko anacheka, mimi sitaki jambo hili, mimi sitaki kabisa mambo hapa. Akaambiwa wete mkono hapa upakwe, anapakwa hina, huyu ataolewa. Lakini ikiwa anaambiwa suala la kuolewa, mwenyewe analia, hataki, mara vurugu, basi asiozeshwe. Inaweza ikawa mengine, na haya yanajiri, yanatokea. Kuna bwana mmoja aliozeshwa, yule binti akawa hataki, kwa maana hataki, na akaleta vurugu, lakini ndugu akasimama wakasema atamuoa hivyo hivyo. Walichokifanya akafunga naye ndoa, akafungishwa ndoa jamaa nje kule. Baada ya ndoa wala hakwenda kumtazama, akaambiwa wewe subiri muda wa kwenda kumbeba tu. Basi akasubiri muda wa kwenda kubeba, akabeba usiku, akaondoka naye mpaka nyumbani kwake. Binti akaenda. Allahu almusta'an. Baada ya pale, ilipofika usiku, yule bwana akamkurubia yule binti. Yule binti ana kisu. Yaani hili jambo limetokea. Yule bwana wala hakufanya vurugu, akapiga simu kwa ndugu zake, wakaja wakamchukua, akaozeshwa na ndugu yake. Kwa hiyo suala kulazimisha atakana liangaliwe. Kionekana binti hataki basi aachwe. Na kuna wengine ni binti hawataki, si kwa maana kwamba ajiona mdogo, hataki kwa sababu ya uovu, anakuwa ni muovu, ana mambo yake. Kwa hiyo akasema akhbara anna idhnaha sumatuha, na akaelezea kwamba idhini yake bikra kule kunyamaza. Namba moja akasema akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadith Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, asema la tunkahu al-ayyimu hatta tustamara, haolewi yule mjane, al-ayyim mjane, mpaka atakwe ushauri. Wala tunkahu al-bikru hatta tustadhana, na bikra haolewi mpaka atakwe idhini, na idhini yake kunyamaza. Qalu ya Rasulullah, pakasema ewe mtume wa Allah, wa kaifa idhnuha, idhini ya bikra inakuwaje? Qala antaskuta, akinyamaza tu ndio kashakubali. Wa akhraj al-Bukhari an Aisha radhiyallahu ta'ala anha annaha qalat, amesema mama Aisha, ya Rasulullah, innal bikra tastahyi, hakika bikra anaona haya. Qala ridaha samtuha, kuridhia kwake ni kunyamaza, akinyamaza sharidhia. Akasema fala tujbaru almar'atu, hatolazimishwa mwanamke, la bikran wala thayiban, si bikra wala mtu ambaye thayib, ambaye ashawahi kuolewa. Wakadhalika rajulu, na hivyo hivyo mwanaume, la yujbaru, halazimishwi. Fa idha kanat almar'atu la tujbaru, ikiwa mwanamke halazimishwi, Fal aula rajulu, basi mwanaume anastahiki zaidi, maana kuto kulazimishwa. Fa ba'dhu alqaumi indahum asabiyatun jahiliyatun, asema baadhi ya watu indahum asabiyatun jahiliyatun, wana mambo ya ule upendeleo wa kijahilia, taasub, wana taasub za kijahilia. Kumkataa mtu fulani akakataliwa kwa sababu ya kabila lake au ukoo wake au rangi au kwa sababu ya mali. Hii ni jahilia. Bali asema yujibiruna ibnahum, wanalazimisha mtoto wao, watoto wao ala an ya'khudha fulanata, kwamba huyu ataikana amuoe mtu fulani. Wanamlazimisha mtoto wao ili amuoe mtu fulani. Binta ammik, kwamba muoe mtoto ammi yako. Binta khalik, kadhalika muoe mtoto wa mjomba wako, lazima muoe huyu mtoto wa shangazi. Wa hakadha, na hivi ndivyo ilivyo. Wa huwa laysa raghiban laha, na yeye huyo kijana wala anakuwa si mwenye kupenda hilo jambo, si mwenye kumpenda huyo binti, hapendi jambo hilo pia. Fayatazawaju raghma anfihi, anamuoa huku anamchukia. Fayatazawaju rughma anfihi, anamuoa au anaoa huku anamchukia. Anamuoa huyo binti lakini wakati huo anamchukia kwamba atafanyaje. Wayabqa ma shaa Allahu ma'aha, kwa hivyo atabakia na yule binti kwa ule muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakautaka akiwa naye yule. Fayaulu bitalaq, mwisho inakuwa talaka. Kinachojiri pale ni masala ya talaka, kinachorudi nyuma au kukua ni katika masala ya talaka. Wa hadha kathira ma yahduthu, na haya yanatokea sana fil mujtamaati, katika familia, katika jamii nyingi. Wa aqulu, na ninasema mujtamaatun jahiliyatun, mujtamaa wa kijahilia. Hizo ni jamii za jahilia. Mujtamaatun jahilia, kwa maana hizo ni jamii za jahilia. Aani jahiliyatan fi umuri shar'i, asema nakusudia jahilia katika mambo ya kisheria. La a'ni jahiliyatan kufri, na wala sikusudii kwamba ujahilia wa kikafiri. Mfano ukisema kwamba zama hizi au umma huu ni umma wa kijahilia, hii ni katika aina ya takfiri, ni katika mambo ambayo hayafai. Maana ukasema huu umma ni umma wa kijahilia, ni bora ukasema kwamba kuna mambo ya jahilia, au mtu akaambiwa wewe una mambo ya jahilia. Kwa hiyo haifai kusema kwamba huu umma tu jahilia. Hii ni takfir, haifai, ni kukufurisha. Hilo ni jambo la tatu katika masala ya kuwalazimisha watu kuoana. Ama asababu rabi'u alkarahiyatu wa adamu tatabuqi, alkarahiyatu wa adamu tatabuqi, suala la kuchukia, kumchukia mke, mke kumchukia mume, mume kumchukia mke, kadhalika wa adamu tatabuqi, na kuto kupatikana kuendana, mutabaka, ambayo ni masdari tatabaqa yatatabaqu, kuendana kule, kuto kupatikana kuendana. Kwa hiyo watu wanaoana lakini wanachukiana, lakini wakati huo hakuna kule kuendana. Mimma yantuju anhu adamu alqiyami biwajibi zawji, asema katika yale ambayo yanayopatikana natija yake ni kutosimamiwa ule wajibu wa mume. Wajibu wa mume unakosekana, ambao atakikana mume apate wajibu wake, haupatikani. Ikiwa mke anamchukia mume, haiwezekani mume akapata yale mambo yake ambayo anastahili kuyapata.
Kadhalika ikiwa mume anamchukia mke, mke hawezi kupata yale ambayo yanayostahili kuyapata. Asema zaujatun wa mra'atun tazawwajat, mke na mwanamke ameolewa, lam takun mujibaratan, na wala hakuwa mwenye kulazimishwa. Ameolewa hajalazimishwa, walakinaha, lakini huyo mwanamke tazawajat biraghabatiha biiradatiha makathat ma'ahu ila ma shaa Allahu min shuhurin wa sanawat, lakini yeye huyo mke ameolewa tena kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa kutaka yeye mwenyewe suala kuolewa, bali akakaa na yule mume kwa muda ambao Allah aliyeutaka, ima katika miezi au miaka, wakakaa mwenyewe amependa. Walakinaha karihatuhu, lakini huyo mwanamke akachukia, karihatuhu, akamchukia huyo mume. Wa khafat an la tuaddi haqqahu, na akaogopea asije akashindwa kutekeleza haki yake, isije ikatokea akawa si mwenye kutekeleza haki yake. Faadharat ila an tatluba talaqa, ikadharurika. Faadharat, ikadharurika kwa huyo mwanamke kuiomba talaka, ikapelekea suala kuomba talaka. Wa bishiddatin, kadhalika tena kwa shida, kwa shida naomba talaka yake. Asema fayajuzu laha talabu talaqa, yafaa kwa huyo mwanamke kuomba talaka fi hadhihi alhali, katika hali hii. Hali gani? Idha khashiyat ala nafsiha, atakapoogopea huyo mwanamke katika nafsi yake, alla tuaddi haqqahu alwajibu alaiha, ya kwamba akaogopea asije akashindwa, asije akitotekeleza zile haki za mume ambazo za wajibu za lazima kwa mke kuzifanya. Kwa hiyo inafikia hatua mwanamke anadai talaka yake, kama fi qissati imra'atin Thabit bin Shammas radiyallahu ta'ala anhuma qalat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mali ilivyokuja katika kisa cha mke wa Thabit bin Shammas aliposema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mratu Thabit bintu Qais, Allahu almusta'an. Huyu Ibn Shammas ndo ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimpa sauti nzuri, lakini pia alikuwa na sauti kali sana. Alikuwa na sauti, akiongea sauti yake ni kali sana. Ilipokuja kushuka ile aya ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabii, aya hii ikamfanya akae nyumbani, akakaa ndani. Mtume sallam ikawa hamuoni, akauliza yuko wapi huyo? Akaambiwa huyu yuko nyumbani kwa sababu ya aya iliyoshuka. Mtume akasema la, hii aya wala haimuhusu yeye. Kwa hiyo alikuwa na sauti kubwa. Asema mke wake huyu bwana akasema, wallahi ma aibu alayhi min khuluqin wala dinin, asema mimi simtii aibu huyu mume wangu, na simtii aibu katika tabia yake wala dini, na wala dini yake pia. Tabia yake ni nzuri tena sana, kadhalika dini yake iko kawi, dini yake iko sawa sawa. Asema walakinni akrahu al-kufra fil islami, lakini mimi ninaogopea ukafiri ndani ya Uislamu. Maneno haya wakatofautiana wanachuoni katika maelezo, tafsiri ya maelezo haya, ya kwamba wapo waliosema kwamba aliogopea ukafiri, kwa maana kuritadi, akaacha dini kwa sababu tu ya kumchukia mume wake. Na mtu anapokuwa katika ndoa akaritadi mmoja wapo au mmoja wao, maana yake Ile ndoa kuanzia pale hakuna tena ndoa. Kwa hiyo wapo wanaosema hivyo, na wengine wanasema kwamba aliposema walakini akrahu al-kufra fil islam, lakini mimi ninachukia ukafiri katika Uislamu, wakasema anachukia kuto kumfanyia mambo ya wajibu, kwa sababu ya kumchukia asije akashindwa kumfanyia mambo ya wajibu. Kwa maana nyingine, kama anavyoeleza wanachuoni hawa kundi la pili, wanasema ya kwamba hapa sio maana yake kama maana ya kwanza ukafiri kwa maana ya ridda. Hapa maana yake kufuru neema, kwa sababu wanaeleza, wanasemaje? Wanasema hivi, haiwezekani ikawa kuogopea ukafiri fil islami, kwa sababu arida inakuwa si katika fi, inakuwa mi. Kwa hiyo ingelikuwa minal islami, ingelikuwa anaogopea ukafiri wa kutoka ndani ya Uislamu. Kwa hiyo hapa maana yake anaogopea kuto kufanya mambo ya wajibu, ile kufuru neema, yakfuruna al-ashira, wanakufuru neema, kheri za waume zao. Na hii ndio wanasema wanachuoni tafsiri iliyokuwa sawa sawa ambayo ni sahihi. Allahu almusta'an. Na Mtume sallallahu alisema, akamwambia huyu mwanamke, aturidina alayhi hadiqatahu? Qalat na'am. Akamwambia, je, wewe wataka kwa maana uachane naye? Je, utarudisha shamba lake? Kwa maana mahari yake ilikuwa ni shamba. Akasema ndiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo akamwambia, iqbal alhadiqata, kubali, pokea shamba lako, watalikaha tatliqatan, na muache talaka moja. Yani ra'at ma'siyataha li zawjiha, yani ambaye anasema ameona kule maasi yake yule mwanamke, ameona maasi yake mke kwa mumewe. Wa adam i'taihi haqqahu, kadhalika na kutokupatikana kumpa yule mume haki yake, na kutokupatikana haki yake huyo mume. Wa adam alqiyami biwajibatihi, kadhalika na kutopatikana kutosimamia yale mambo ya wajibu wa mume. Ra'at anna dhalika kufrun, akaona hilo jambo ni ukafiri, maana kufru neema, bimaana anna dhalika ma'siyatun wa dhanbun, ya kwamba jambo hilo ni maasiya kadhalika na madhambi. Ra'at anna dhalika laysa min ad-din, na akaona jambo hilo pia si katika dini, ikawa anakaa na mume alafu amtendee haki yake isiyo sawa. Wa khashiyat ala nafsiha al-ithma, akaogopea katika nafsi yake madhambi. Fatalabat talaqa, akaomba talaka kwa mumewe. Wasayati maana hadha alhadithi fi waqtihi, sema na itakuja pamoja nasi hadithi hii katika wakati wake. Asema walakinna shahida, lakini ushahidi katika hadithi hii au ushahidi katika haya maelezo, min hadha, katika maelezo, annahu karihatuhu, ya kwamba hakika yake yeye amechukia huyo mke, huyo amechukia, maana amemchukia mume. Karihat madha, amechukia nini? Asema alla taquma biwajibihi, kutotekeleza ule wajibu wa mume wake. Fatalabati talaqa, akaomba talaka, kwa sababu maada hunaka tatabuqun bainaha wa bainahu, kwa sababu hakuna tena huko kuendana baina ya mke kadhalika na mume. Watu wanaishi lakini hakuna tena masala ya kuendana, wakawa watu wanakwenda pamoja, anayoitaka mume mke anaitekeleza, kadhalika anayotaka mke mume anaitekeleza. Maada hunaka hubbun, hakuna tena mapenzi, mapenzi yameondoka. Maada hunaka mawaddatun, mapenzi ni mahaba ni ya moyoni, mawadda ni ya ndani, kama wanavyosema wenye kutafsiri maana hizi. Hubu ni mapenzi ya moyoni na mawadda ya ndani zaidi.
Asema falbaqa'u fi mithli hadhihi alhalati, kubakia katika mfano wa hali hii, baqa'un ala jahimin, ni kubakia katika moto. Hiya la tuaddi haqqahu, yeye huyo mke hatekelezi haki ya mumewe. Wa huwa yutalibu bihaqihi, naye mume anataka haki yake. Mapenzi yatakuwaje ikiwa mke hatekelezi haki ya mume na mume anahitajia haki yake? Jambo hili linakuwaje? Fa asbaha hunaka naqidan, ikawa sasa dhidan, vinyume viwili ambavyo la yajtamian, havikusanyiki. Vinyume viwili haviwezi kukusanyika hata siku moja. Mume ataka, mke hataki. Hakuna mapenzi hapo. Hata ikifika usiku kwamba wewe unataka haki yako, haki ambayo ya kutuliza akili, akili haiwezi kutulia sababu Allah ndiye amejalia hivyo. Akili moja katika mambo ambayo makubwa yenye kutuliza akili ni haya mambo, kama anavyosema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, katika mambo ambayo yanatuliza akili ni suala la tendo la ndoa. Yaani hivi ndivyo ilivyo, wewe ukubali ukatae. Ukikataa wewe ujue hujaoa, na ukikataa wewe ujue una mke kichaa, kwa maana hujakutana na ukajua ladha ya ndoa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah na hikima zake bana katika hili jambo. Ndio mwisho wa aya kwa watu ambao wenye kutafakari mambo. Kwa hiyo kila kitu kikapata haki yake, macho yakaona, pua ikavuta harufu, kwa maana ukakaa na mkeo ukapata harufu yake, harufu nzuri. Ndio maana mwanamke hatakikani kunuka majikojiko, majivu majivu. Inatakikana mke anukie akiwa ndani, mume apate ladha ya kuwa karibu na mkewe. Sasa leo mtaka mke akisogea, hebu sogea huko bana. Sasa nisogea huko wapi? Wewe sogea huko. Si umwambie akaoge? Mwambie wewe sikiliza, ikifika muda wa saa 12 uwe ushaoga, ili aelewe, ili ipatikane mawaddatan wa rahma, ule ukaribu. Ndio mazumuni na malengo ya kuoa, kuwa karibu, na ule ukaribu ndo sababu sasa ya kupata malengo ya ndoa, kuzaana na mengineo. Tumefahamiana? Kadhalika, ili kupatikana utulivu ni wewe kumshika mkeo, mikono ikafanya kazi yake, macho yakaona, mdomo ukafanya kazi yake. Almas. Umeelewa? Wewe ulioa, siongee na ambaye azibu barobaro. Barobaro natakiwa mjipange, msije mkakurupuka. Asema ratibu zauja. Asababu alkhamis, sababu ya tano, ratibu zauja, mshahara wa mke. Miongoni mwa sababu ambazo pelekea watu wakaachana, ratibu zauja, mshahara wa mke. Azawjatu idha kanat ladaiha murattabun, mke ikiwa na mshahara, ikiwa mke ana mshahara. Wa hadha ma yahduthu fi hadha al-asr, na haya ndio ambayo yanayotokea katika zama hizi. Haya yanatokea sana, mke anapokuwa na mshahara wake, kwa maana zile pesa ambazo yeye anazipokea, ikawa pengine mwanamke ni mfanyakazi au ni mfanyabiashara, ikawa mwanamke anafanya biashara. Haya ni matatizo. Sikwambii mwanamke anapokea labda 500,000 au 300,000, mwanamke awe anauza karanga tu, hizi karanga za kukaanga au mbichi, shida kwenye ndoa. Akiona na yeye anapata pengine kwa mwezi 30,000, 40,000, anajiona anaweza maisha. Tatizo linaanza katika nyumba. Haya ni matatizo.
Wanawake watakikana wakae tu watulizane. Na mwanamke siku zote unaweza ukaishi naye kwa raha, kwa starehe kabisa, ikiwa pengine wewe huna pesa, una ya kawaida tu, na pengine yeye anayo pesa na akawa ana dini fulani hivi, dini sio dini iliyokamilika, akawa na chembe chembe ya dini hivi, huyu anaweza akawa anakuonea huruma hivi, anakuangalia, lakini siku ukizipata utajuta, kwa nini nimezipata ile akazijua huyu, utajuta. Wanawake ndivyo walivyo, wanasumbua sana na wana tabu. Yaani kana kwamba zile pesa twasema walirogwa kwa kuona pesa, kwamba macho yao walirogwa wakiona pesa wanachanganyikiwa. Kweli mwanamke kwa pesa yuko tayari kuvunja ndoa, atatoa maneno yote. Na haya tunashuhudia sisi. Ndio haya anayasema Sheikh Fauzani hafidhahu Allahu Ta'ala, anasema almar'atu au alfatatu aljahilatu tuftanu bilwadhifa wa biratibi wa bidirasa wala tadri madha yafutuha. Asema mwanamke au binti ambaye ni mjinga, hajui chochote, anafitiniwa kwa sababu ya kazi, anafitiniwa kwa sababu ya mshahara, mshahara tunamfitini, au anafitiniwa kwa sababu ya masomo, kule kusoma. Hapo wanawake wengine wanafitiniwa kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kusoma, na wala hajui kitu gani ambacho yeye anakikosa. Asema wala tadri madha yafutuha min azawaj, na wala hajui kitu gani anachokikosa katika ndoa, hajui anakosa jambo gani katika hiyo ndoa. Alladhi bihi salahuha wa falahuha, katika suala la ndoa ndiyo kutangamaa kwake mwanamke na ndiyo furaha yake, kufaulu kwake. Wa khairuha fi dunya wal akhirah, bali ndio kheri yake mwanamke suala la kuolewa katika dunia kadhalika na akhira. Suala la mwanamke katika maisha haya ya ndoa haya, ikiwa ameolewa, kwake ndio kheri kubwa sana. Sheikh anasema tuqaddimu alwadhifa wa dirasa, anakipa kipaumbele, anaipa kipaumbele kazi, kadhalika na kusoma. Leo wanawake wangapi anafikia umri wa kuolewa na umri unakwenda, anaambiwa mimi bado nasoma. Si uolewe usome? Kwani nani kakwambia kwamba ukiolewa wewe hutosoma au ukishaolewa kusoma haitofaa? Kakwambia nani? Kwa nini usiolewe alafu kakaa kusoma hali ya kuwa uko chini ya mumeo? Kwanza umri unakwenda, hiyo ni tatizo. Alafu unasoma kisha baada ya kusoma iweje? Sasa ukisoma wewe si ushakuwa umeolewa na ukasoma unawafundisha pia watoto wako. Allahu almusta'an. Kadhalika na machumo yao, anapambana, anaona kuchuma ni bora zaidi. Waktisada darahim, mambo ya kuchuma pesa, allati la tuawidhuha, jambo ambalo halina mbadala, mahama balagat, vyovyote itakavyokuwa, la tuawidhuha ani zawji salihi. Asema huwezi ukalinganisha mbadala na mume mwema, mke na kazi hapa na wapi, tofauti. Kisha akasema shekhe, fatanabahu lidhalik, zindukeni kwa hilo. Kwa hiyo mwanamke yuko tayari katika suala la kazi, mshahara, akadai talaka, kuachana. Asema idha kanat tabibatan, ikiwa mwanamke ni daktari au mudarrisatan au mwalimu au amilatan au mfanyakazi, fa inna hadha murattaba, hakika huu mshahara jalaba ala alba'd, mshahara huu asema umewaletea baadhi, umewaletea mshahara huu, wakad yakunu alkathir, inawezekana wakawa wengi. Hapa kuna maneno yanasema fa inna hadha almurattaba jalaba ala alba'd, alafu kuna kijimstari, alafu anasema wakad yakunu alkathiru, alafu kuna kijimstari. Hii ni jumla inaitwa jumlatu i'tiradhiya au jumlatu mu'taridha, yani maneno ambayo yameingia katikati, hayana ulazima kuwepo, yanawezekana yakawa hayapo na ibara ikawa iko sahihi.
Kwa maana ya kwamba fa inna hadha almurattaba jalaba ala alba'dhi at-ta'asata washaqawata, maneno yanakaa sawa sawa kabisa. Kwa maana hakika huu mshahara umewaletea baadhi ya watu maangamivu, kadhalika uovu. Ndio maana yake hayo maneno. Kwa yasema fa inna hadha almurattab, hakika huu mshahara huu jalaba ala alba'd, ukawaletea baadhi ya watu at-ta'asata, ukawaletea maangamivu, watu wakaangamia maangamivu, washakawa, kadhalika na uovu. Kwa hiyo tukisoma maneno yote tunasema fa inna hadha almurattaba, hakika huu mshahara jalaba ala alba'dhi, umewaletea baadhi, wakad yakunu alkathir, inawezekana wakawa wengi katika watu ambao umewaletea matatizo, ataasata, maangamivu, washakawa, kadhalika na uovu, walfiraqa, kadhalika na kufarikiana kwa sababu ya mshahara, bali kwa sababu ya pesa za mwanamke, walmashakila, kadhalika na matatizo fil hayati zawjia, katika maisha ya kindoa, maisha ya ndoa yakaleta tabu. Azauju, miongoni mwa sababu sasa, au miongoni mwa vile vijisababu vinavyoingia vidogo vidogo ikawa ni tatizo katika suala la ule mshahara. Asema azauju yuridu min arratibi, mwanaume mume huyo sasa anakodoa macho, anataka ule mshahara. Ukifika mwisho wa mwezi tu, sasa mke wangu, maana wanaume wengine wapumbavu, ukikaribia mwisho wa mwezi wajifanya na mapenzi kweli na mke wake, kumbe ataka mshahara wake, utaleta shida. Ajifanya na mapenzi na kuanza kuitana hani, ngoja ule sasa ule mshahara utakuja kujua. Allahu almusta'an. Kwa watu wataanza wenyewe wanasema wanapetipetiana, yani wanaanza kumpetipeti mkewe, unajua mke wangu nakupenda sana wewe, kumbe na lake. Ikifika mwisho wa mwezi mara akamshika, vipi upo? Nitoa kidogo Ambia naenda kuangalia mshahara. Kaangalie tu mke wangu, mimi natoka zangu tutaonana. Rudi vipi umetoka? Ambia ya. Mke wangu nakupenda. Kumbe unapenda hela tu. Una lolote. Na hivi ndivyo watu wengi walivyo. Allahu almusta'an. Asema almashakila fil hayati zawjiyya, na matatizo katika maisha ya ndoa. Azawju yuridu min arratib, mume anataka mshahara. Al-ummu turidu min arratibi, kadhalika na mama naye, mama mkwe, mama wa binti naye anataka mshahara. Abuha, kadhalika baba yake mke, yuridu min arratibi, na yeye pia anataka mshahara. Kila mmoja utolea macho ule mshahara. Bali asema hiya tahtaju ratiba, na mke naye anahitaji ule mshahara. Fa asbaha ratibu jahiman alaiha, umekuwa sasa ule mshahara ni moto kwa yule mke, kwa ni moto kila mmoja mshahara. Karibia mwisho wa mwezi tu mama mzazi kapiga simu, haya vipi? Sisi tuna hali ngumu kweli, hebu tuangalie angalie, nafikiri umeshapokea. Unajua tena tumekusomesha ili, na hii ni tatizo, mtaharibu ndoa za watoto wenu kwa sababu ya mishahara. Allahu almusta'an. Wa ala usratiha, kadhalika na familia. Na juu ya familia na yenyewe pia hilo. Aksidu ala alaqatiha, asema nakusudia, aksidu ninakusudia, qasada yaksidu. Kwa hiyo aksidu ala alaqatiha, nakusudia ya mafungamano yake, azawjia ya kindoa. Kullan yanzuru ila dunya, kila mmoja anaangalia dunia, mke na mume wote wanatazama suala la dunia. Fasadatil hayatu azawjiyatu bisababi hadha almali, maisha yameharibika. Uharibika ile maisha kwa sababu gani? Maisha ya ndoa yanaharibika kwa sababu ya hii mali. Wa hadha yahduthu fi mujtamaatina, na haya yanatokea katika familia zetu. Haya mambo yapo, hakuna ambaye asiyejua.